Hakuna mtu kwenye maisha asiyependa kufanikiwa. No one. Shida iko kwenye roho ya kurudishwa nyuma, na walipoanza juhudi zao, roho ile ilikuja ikainuka ikawarudisha nyuma. Roho hii ni mbaya sana. Brother, listen. Kuna watu wamesoma, lakini hata waombe kazi ya ulinzi hawapewi. Kazi ya mama ntilie tu yenyewe wanaibembeleza kupita kawaida. Kazi ya mama ntilie, anaenda na anafukuzwa, ananyanyaswa, angali ana vyeti vya kusoma. People, they have efforts. Watu wako na juhudi, lakini shida iko kwenye hii roho. Hii roho ikikufata, my dear, sio nikwambie nini. Unaweza ukachumbiwa na mtu akakuchumbia mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, ukamkabidhi moyo, ukamkabidhi akili yako, ukamkabidhi na nguvu za kwako, ukaamua kila muda unaenda kwake, unamsaidia kufua, unamsaidia kudeki, unamsaidia kupiga pasi na osha vyombo. Unajua he is my husband to be. But the end of the time unakutana na cha usiku, cha usiku naye ameingia, yuko pale. Umetumia miaka mingi, lakini unarudi nyuma tena, umpate nani wa kwanza naye akuzoee, ufanye naye malengo. Nataka nikwambie, niko hapa kukuombea mwanangu. Kila kamba iliyofungamanishwa na maneno ya kurudishwa nyuma kwenye maisha yako, naitamkia kwa jina la Yesu ikatike. Jifunze kitu kidogo. Mashua ikiwa kwenye bahari, kama haina kasia, haina mtu wa kuiendesha ile mashua, mawimbi yakipiga na upepo mkali, itaanza kubebwa, inarudishwa nyuma baada ya kwenda mbele. Na maisha ya watu wengi walipopigwa na dhoruba walirudishwa nyuma. Na kutangazia kila dhoruba iliyoinuka kwenye maisha yako isikurudishe nyuma, usibakie hapo, songa mbele mwanangu, na kutamkia. Mama mmoja alikuwa anacheza ile michezo wa mama anacheza kikoba. Yes. Mama watu amejirundikiza kwa muda mrefu, amehudhuria vikao vya kikoba mwaka mzima, anaenda pale, lakini muda amesema malengo yake akipokea fedha aende anunue kipande cha ardhi na yeye ajenge kwake hata chumba na sebule. But that time anaenda pokea tu fedha yake, fedha ikaongea ikasema, sisi tuko na roho ya kurudi wewe nyuma. We are not going to buy a piece of land, but we are going with you to hospital. Majira yanafika, mama amebeba pochi yake anarudi sasa nyumbani akaweke mikakati. Yuko njiani anakutana na bodaboda, ilikotoka haijulikani, bodaboda inampitia inampiga mama watu, inamvunja mguu. Hela yote inaishia hospitalini. Mipango ya mama imeshindwa kutimia kwa sababu roho ya kurudishwa nyuma inafuatilia.